Hello viewers, my name is Kaka Jonitoh, and today we are going to hear more about dreams, and I welcome you. Kindly subscribe, comment, like, and you can also share with us about your dreams, the funny ones, and we're going to laugh together, and feel free. You can also share with your friends. Welcome.
Jina wananitanga Wafula. Sasa ni mimi nataka kuambia ya kwamba nakumbuka hiyo siku vizuri sana, ilikuwa ni siku ya Saturday. Sasa hii Saturday ilikuwanga ni masaa kama ya saa 7 hivi. Sasa tulikuwa tumechinja ngokho, tulikuwa tumechinja chokoo. Chokoo ngapi? Chokoo mbili. Na tulikuwanga mimi na rafiki yangu. Sasa baada ya kuchinja hizo chokoo, tukaangalia kwa ndoo ya unga. Kuangalia kwa ndoo ya unga, tukaona hakuna kaunga bwana. Sasa nikasema wacha nikimbieko tu pale kwa tingatinga. I mean kwa kisiaki, niweze kusiaga kandoo kamoja at least kale ka 10 kg ndio tupate at least kakitu ka kukula. Si mimi nikatoka mbio mbio nikaenda hadi hapo kwa tingatinga, nikamake sure wameanza kusiaga, na wakasiakiwa ile unga. Baada ya kusiakiwa unga, si nikalipa na nikatoka. Sasa hiyo wakati nilikuwa ninarudi kutoka kisiaki kule kwa tingatinga, hapo ndio nilikutana na machama wangapi? Wachama watatu. Sasa hawa machama watatu walikuanga tu wanatembea tembea. Ai, kitoko kitoko, si kumbe nimechelewa masaa ya tinga. Nilitoka kwa tinga ni around saa 1. Na mimi nishasahau kulikuanga na curfew. Sasa mimi nikiwa natembea tembea tu na ndoo yangu kwa kichwa nimeshikilia yako tu hivi, tunatembea tunatembea. Ai, kidogo nikasikia watu, nikaanza kusikia wewe wewe wewe. Ai, kuangalia angalia. Kumbe polisi wameanza kufanya msako ya curfew. Sasa mimi nikujaribu kukimbia. Kidogo kidogo nilisikia majamaa wametoka na nyuma. Wakanigonga pa. Mimi nikaanguka chini pa. Tena kidogo kidogo ile unga ilikumbe ilikuanga juu. Naye ikakuja tena kwa kichwa pa. Mimi saa hizo tu nilistuka. Ai, kustuka kidogo. Si mimi ninaamuka. Kumbe ni mwalimu amenichapa kiboko ya mgongo. Ninaamushwa niko kwa darasa bwana. Kwambia ndoto zingine hata afadhali tu kukosa kuota. Unaota mpaka mchana.
Kwa majina wananijua kama Duncan. Sasa wacha niwaambie. Mimi hiyo siku ninawaambia, hiyo siku ilikuwa ni siku nyingine kali sana. Na hiyo siku nakwambia ilikuwa ni siku ya harusi yangu. Sasa hiyo wakati mimi nakumbuka vizuri sana. Ya hata kulingana na tulikuwa tumekaa hapo hivyo, walikuwa wanivalisha vizuri sana. Nakwambia ilikuwa tumevaa suti nyingine hapo, designer suit. Sasa hii designer suit nakwambia mwanaume ukiangalia hapo, hiyo designer suit ilikuwa kali sana. Alafu kiatu nakwambia wala sijawahi vaa kiatu kama hiyo. Kiatu peke yake ilikuwa ya 10,000. Kiatu na sasa sijahesabu socks. Socks ilikuwa ni ile ya 3,000. Sasa nakwambia nimevalia sasa hiyo ankle socks ya 3,000. Mwanaume, hata nikwambie kulingana na vile niliona hiyo harusi yangu ilikuwa sawa sana. Kidogo kidogo tukatoka hapo nje, kuangalia gari ilikuwa imenibeba. Ai, nakwambia SUV ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa bwana. Ilikuwa kubwa hadi ni kitu hata siwezi kuelezea. Ilikuwa kubwa, ilikuwa ya black. Mimi nikaruhusu ndani, tukaingia pole pole vizuri, nikaingia. Kutoka hapo tukafika kanisani. Kuingia kanisani nakwambia wimbo ilikuwa hapo. Nakwambia hata tukule wimbo. Tulikula wimbo tukingoja bibi harusi. Sasa tunangoja bibi harusi hapo Nkirote sasa ndio akakuja. Baada ya Nkirote kuingia, ai nakwambia watu walikuwa wamenyamaza. Kila mtu amesimama anaangalia tu. Ai mwanaume, mimi niko zile za kwani kila mtu anataka Nkirote, kwa nini wanasimama wote? Na mimi nataka kusimama peke yangu. Alafu kidogo kidogo, ai nikaona amekuja, amekuja mpaka hapa nilikuwa. Tukasimama hapo. Alafu kidogo kidogo ule pastor akaanza kuongea. Na akasema kama kuna mtu ambaye hataki huyu mtu aolewe na huyu. Ai, mwanaume hata nikwambia wai karibu nikimbilie banga. Nauliza mhubiri, naangalia mhubiri na shangaa. Kwani anataka nikose mtu? Ah, sasa ndio hapo mhubiri akauliza, nikaona hakuna mtu ametokea. Ah, nikazua Nkirote ni wangu. Sasa kidogo kidogo, mhubiri akasema sasa wakati umefika. Ndio sasa tuone cha ukweli ni gani.
Sasa mhubiri akasema watu wangu hawakuweza ku kiss the bride. Akamwambia mwanaume nilijipanga. Wakati tu nimeenda tu kufanya kisi, nakwambia nilisikia kitu imeniangukia kwa mgongo. Hai, hapo ndio niliamka nikakuta kumbe nilikuwa ninaota. Mwanaume sasa nikwambie, mambo zingine ni ngumu. Kwa sababu sasa unaona harusi imepotelea hivyo. Nakwambia mimi mambo mengine ya ndoto, mimi kama ni ndoto kama hizo bwana, afadhali nikose kuota bwana.
My name is Alex, and I want to share with you about my dream. Now, this time I was in my office. I was seated and I was just going through my bank accounts, checking on my balances. And at this time, I received a call from the shipment guys, those ones that I had requested for some electronic gadgets. And they told me that everything was okay and they were delivering it. And at this moment, I was so happy. Instantly, I saw my tea girl coming by, and she brought me some eateries there. I was entertaining my stomach. And at this moment, I was also receiving some calls from clients asking for goods to be delivered, others paying, others just asking on how the business is going. Those are the business partners. Now, I also received a call from my secretary, and she told me that there was a delivery guy who wanted to bring the note so that I may sign. At this moment, my heart was so happy. I felt awesome as I saw now my business is continuing very well. So I just thought of myself and the empire I was building, and I saw myself doing a lot of things, a lot of investment, a lot of buying, especially my Bugatti. Now, at this moment, it is when I heard a loud bang at my door, and I realized I was sleeping, and I woke up. To go and check, my friend, I found it was my landlord, and she had come very furious, asking for rent due. Omera, this is not fair, boy. How can you dream such a dream and again wake up? People are asking you for money, money for the rent. Omera, this is so humiliating. So humiliating, boy.
Thank you, thank you, thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for liking. I'm really grateful. See you next time.